Aprili 17, mtazamaji wa Mimi Online TV, nasi twakupasha yale yanayoweza kusaidia jamii na kukujenga zaidi. Hii leo Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega na pia aliyewahi kuwa waziri wa mali asili na utalii ametoa ushauri kwa wanaume. Akasema ni kwa wanaume na labda wasichana pia wanahitaji kusikia haya. Hakikisha unaoa, na kuoa ni lazima. Kuoa sio lazima uwe na pesa. Ukikuwa na kiasi cha kuzalisha mwanamke, oa. Mengine yatajipanga. Uoe nani sasa? Sikia mtazamo wangu. Oa tu mwanamke unayempenda na una nia ya kuanzisha familia iliyo bora. Oa mwanamke atakayekuwa rafiki mzuri kwako na mama mwema kwa wanao. Oa mwanamke mwenye Mungu ndani yake. Ni bonus ukipata mwenye shepu, lakini lazima awe na Mungu ndani yake. Ya tatu akasema, ikitokea ukaoa, usiwe mwepesi kutoa talaka. Ipambanie ndoa yako isimame. Hakuna viumbe wagumu wa kuwaelewa kama wanawake. Wanadamu tuko wawili tu, ke na me. Lakini ke, my brother, ni ngumu sana kumwelewa. Ukishaamua kumwoa, jifunze kuvumilia, kumhurumia, kumpuuza. Akaweka kwa mabano akianza maneno, maana kwa uhakika ataanza tu. Ya nne akasema, usije ukarogwa hata siku moja ukamwoa msichana ambaye ana mentality ya kuwa eti wewe ndiye chanzo chake cha pesa na maisha mazuri. Ila zingatia tu kwamba wanawake wote duniani watakupenda na kukubali kama una pesa. Tano, katika ushauri wa Kigwangalla akasema juu ya kwamba ni jukumu lako kumhudumia mwanamke wako, lakini mwanamke aliye bora ni yule asiye na mentality ya kukuchuna, ni yule mpiganaji anayezalisha chake, anayeweza kukizalisha chako chenu na anayeweza kukusaidia kujenga maisha ya familia yenu. Au ushauri wake wa sita akasema, mwanaume kamili aliye bora haulizi kipato cha mkewe, hamgawii mwanamke majukumu ya familia hata kama mwanamke ana kipato kikubwa kuliko yeye. Zingatia neno mentality ya kiume na mentality ya kike. Kaa kwenye mentality yako, ila kama ulichagua mwanamke sahihi, ata step in kuinyanyua familia na hali ya maisha yenu bila kuambiwa, bila kulalamika, kwa siri na staha kubwa na bila kukudhalilisha. Hakusita kuendelea zaidi na kusema, epuka kukaa kwenye mahusiano na mwanamke anayekuomba nauli kila siku mkitaka kwenda out, anayekuomba pesa ya saluni kila mkitaka kutoka, anayeelewa pombe sana, anayependa kuwasiliana na kujenga urafiki na mwanaume wengine, anayependa kufuatilia maisha ya couples nyingine na kujifananisha nao, anayetamani vitu vikubwa vikubwa wakati anakuona unajitafuta. Ya nane akasema, epuka kuwa na mahusiano na mwanamke anayeona anakupa favor kuwa na wewe, anayeona uzuri wake kama show zake za kitandani ndio kila kitu. Akasisitiza zaidi namba kenda, epuka kuwa na mwanamke anayeona wewe sio saizi yake, sema basi tu, asiyeweza kumtambulisha kwa ndugu ama rafiki zake, asiyejivunia kuwa na wewe, asiyeweza kwenda out na wewe, epuka huyo. Namba ya 10 ambayo ni msumari wa 10 ambao alioutia Dr. Kigwangalla amesema, epuka mwanamke mwenye password nyingi sana kwenye simu yake, anayesevu namba za wanaume kwa codes, asiyeweza kupokea simu mbele yako, anayeweka airplane mode mbele yako, anayezima data mbele yako, anayeanzisha biashara bila wewe kujua mipango yake, na anayependa sana kujiremba hadi kupitiliza. Akasema epuka huyo. Na huo ndio ushauri wa Dr. Kigwangalla, ikiwa ni Jumatano safi kabisa, na hii akaisema ni kwa wanaume. Uoe nani sasa? Akatoa mtazamo wake. Mimi Online TV tukakupenyezea. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.